Msodakta mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwenye Shajara sehemu ya pili, nikiwa na mgeni ndani ya studio. Labda kwa kifupi tuanze kujitambulishe, alafu tuweze kucheza video yako ya kitambo kwanza.
Okay. Naitwa Gladys Njeri na watoto watatu na nimefurahi kuwa hapa.
Naam, Gladys Njeri, karibu sana kwenye studio zetu za Citizen. Labda Gladys, kwa mtu anakutazama kwa hivi sasa anakuangalia na shangaa ni nini kilichotokea, lakini kabla tujue ni nini kilichotokea, tupate kujua ulikuwa vipi.
Okay.
Sawa.
Nilizaliwa nikiwa mtoto wa mzima sana. I'm the first born. Tumezaliwa tuko wasichana wanne, mimi ndio wa kwanza. Nilikuwa mzima kabisa bila shida yoyote. Nimekuwa nikiwa mtu ako na nguvu, mrembo sana.
Mrembo, na hiyo mrembo useme, ehe. Ukiwa na miaka mingapi pale kwa hiyo picha yako?
Nilikuwa around 35 hapo. Around 35. Nilikuwa nafanya kazi hapo. Nilikuwa najifanyia shughuli za hapa na pale.
Ulikuwa unafanya biashara ama ulikuwa unafanya nini?
Hapo nilikuwa hiyo picha nimevaa orange, nilikuwa nafanya Naivas.
Na huyu ni wewe?
Huyo ni mimi. Nilikuwa hivyo.
Wow.
Nilikuwa hivyo.
Na huyu ni mtoto wako.
Ni mtoto wangu first born.
Ulikuwa unafanya kazi kama nani?
Shop assistant.
Ehe.
Nilikuwa shop assistant pale Naivas na nimefanya pia Tuskys. Nikiwa mzima sana. After that sasa nikatoka kule, nikaolewa, nikapata watoto. So nikakaa nyumbani, nikatulia nyumbani na watoto kuwalea.
Wanasema hujafa hujaumbika.
Asante.
Unaweza kuwa hivi na kesho ukageuka ukawa vile. Lakini yote ni kazi ya Mungu.
Yeah.
Ilikuwaje mama? Ni dalili gani ambazo ulianza kuziona?
Ilikuwa in 2020 nilianza kuona, nilikuwa na hiyo picha hiyo yenye nimesimama hapo, nilikuwa mtu energetic sana, nilikuwa na nguvu.
Hiyo.
So kidogo kidogo nikaona nimeanza kubadilika rangi. Ikaanza nini, hizi dot dot zikaanza kwa vidole. Then kukakaa kidogo nikaenda pale Nakuru PGH, nikapimwa, nikaangaliwa, nikatolewa damu, wakanipima, wakasema hakuna kitu inaonekana. So
Na dots zilikuwa nyingi ama ni kidogo tu?
zilianzia tuko kwa joints.
Kwa knuckles.
Kadogo kadogo kwa joints, so zikaenda zikispread tu pole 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 pole. Nikaenda pale PGH nikapewa dawa ya kupaka, ya kumeza, but sikuonekana nikiwa na shida nyingine. Nikatumia zile dawa but haikuisha.
But hiyo ilikuwa ni kidogo kidogo tu wakati.
Kidogo kidogo tu ile unaona ai ni ngozi imefanya nini. So nikashindwa ni nini inaendelea. Ndio nikaenda nikaangaliliwa, wakanipea dawa nikameza, but haikuisha.
Hapo ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na ngapi? Nimegonjeka for 5 years. 5 years.
Wow, imechukua muda kidogo sana.
30, I think 37 hapo. 5 years. Nimegonjeka for 5 years.
So ulivyoanza kuona dot dot ukapewa dawa.
Nikapewa dawa, lakini mwili sasa ikiendelea ikirudi chini, ile weight yangu imerudi chini, nimeisha. Ilikuwa hiyo time ya 2020, sasa kulikuwa na lockdown wakati wa COVID.
Ya COVID.
So mamangu walikuwa Nairobi, sisi tulikuwa Nakuru. So hakuna vile wangekuja Nakuru kuniangalia, lakini nilikuwa nawaambia mwili yangu haiko sawa. So nilikuwa weight loss, weight imerudi chini, ngozi imeanza kubadilika, sikuli, meno zimeanza kuwa na shida, hata sasa sina meno.
Ulikuwa unasikia aje?
Inanisumbua hadi meno. Skin imeanza kuchange. Hizi vitu zimeenda zinatoka mahali hazikuwa. Asubuhi unaamka unakuta ndio hizo zimetoka. So
Kabla tuende kwa hiyo ngozi kubadilika mwili wako mzima, unasema 2020 kulikuwa na lockdown, ulikuwa unampigia mama unamwambia mwili wangu hauko sawa.
hauko sawa.
Alafu
Sasa mama anakuwa na wasiwasi, ananiombea, ananiambia tulia tu, enda hapo Nakuru uangaliliwe, at least ndio wakupatie dawa ndio irudi chini. So mimi
Ulikuwa hauko sawa kwamba unasikia kisunzi ama unasikia ni kitu gani ambacho ulikuwa una feel kwa mwili wako?
nilianza kushindwa kula. Weight nayo appetite ikapotea.
Appetite tu ilipotea.
Huyu mtoto alikuwa mdogo, huyu wangu mdogo alikuwa mdogo, alikuwa ananyonya. Nikamwachisha kunyonya juu nilianza kuona mwili umeanza kudhoofika. Nikipimwa hakuna kitu inaonekana.
So kahisi labda ni mtoto ndo nakudrain.
Nilikuwa nasikia ananinyonya, nasikia kisunzi. Nikamwacha tu niachishe kwanza nitulie, nijaribu kukula nione kama mwili itarudi. Lakini sasa niliendelea kudhoofika.
Alafu
So wakati nini lockdown iliisha, ndio mama akapiga simu akasema wacha nikuje Nairobi ndio niende hospitali kubwa ndio niweze kuangaliliwa, tujue kama tutajua shida ni nini, madaktari waone kama ni nini inanisumbua. So nikakuja Nairobi, nikaenda pale Kenyatta.
wakati huo amekwambia njoo Nairobi, alivyokuona, je, aliona kwamba kuna utofauti?
Alilia, alilia sana kwa sababu vile aliniacha si hivyo ameniona. Mtoto hata siwezi inua, mikono haina nguvu, inatetemeka. Sikuwa na nguvu, nimekonda. Mama aliniona akalia, akalia, akaniuliza ni nini mtoto wangu, ni nini inaendelea? Nikamwambia mama, hata sijui, weight inaenda tu peke yake, sielewi ni nini.
Hapo ngozi bado haijaharibika.
Sasa ilikuwa tunazo kidogo kidogo tu, lakini haikuwa imespread hivi, haikuwa imespread. So after that ndio nikaenda Kenyatta, wakanitoa damu, nikaambiwa ningoje for 3 weeks.
Kaenda hospitali.
Sasa after 3 weeks ndio nikarudi, nikaambiwa niko na condition. Kuna condition wameona pale kwa damu inaitwa limited scleroderma. So hiyo ndio nimekuwa nikitibiwa na ule daktari mwenye huwa naona anaitwa rheumatologist. Siwezi ona daktari tu hivi hivi.
Lazima wa ngozi, daktari wa ngozi.
Anaitwa rheumatologist na bado utaitiwa mwingine dermatologist.
Oh, dermatologist. Oh, rheumatologist na dermatologist.
Kuna derma? Saa huwa naona Dr. Etau pale Kenyatta. Yeye ndiye amekuwa akitembea na mimi hiyo.
At what point uliona kwamba imeanza kuspread?
Wakati nilitoka Nakuru ndio ilikuwa imeanza. So nikakuja bado naona bado zinaendelea kuongezeka. So nilikuwa na stress sana, nikashindwa sasa nimemeza dawa hivyo bado zinaendelea, kwani ni nini inaendelea na mwili yangu? Nilikuwa chini sana. Nilikuwa nalia kila, kila wakati. Mtoto ananiuliza, "Mum, kwani ni nini umefanya? Hii ngozi ni nini ilifanya? Kwani haiponi?" Amenipaka dawa, namwambia mum, nipake hapa unisugue, kwa sababu mkono inakataa kufika pia huko juu. Ananisugua, tunamaliza mkebe mzima. Ananiuliza, "Mum, kwa nini hizi nimekupaka hii mkebe yote, hizi vitu haziishi, bado zinaendelea kuongezeka?" Nampea tu, namwambia zitaisha tu. Hiyo kitu huwa inafanya nirudi chini sana wakati naona zinaongezeka, na feel vibaya.
Zimeongezeka mpaka mgongo.
Zimejaa huko kwa mgongo, huko kwa shingo, sasa huko kwa mikono hivi na hapa kwa kifua, kuanzia hapa kurudi juu.
Na hiyo ndo ilikufanya labda ukaacha kazi ama ni kutokana na kwamba ulikuwa umefeel kwamba umedhoofika?
Kazi sasa niliacha wakati nilianza kupata watoto. Sasa nikasema wacha nikae nyumbani ni concentrate sasa na watoto. Nikaachana na kazi. So for 5 years sijafanya kazi, nimekuwa tu nyumbani. Nimekuwa tu nyumbani after kugonjeka. So hakuna kitu nimekuwa nikifanya. Hata nikijiangalia nashindwa nitaweka kazi gani, ni gani, ni nini nitauzia watu wanunue.
Kwa nini mama?
Unajua kuna ile discrimination. Kuna discrimination mingi sana yenye inanifanya hata mimi mwenyewe nalia. Nalia sana. Unaweza ita mtu akufulie nguo, anakuangalia, anakuambia hapana, utamwambukiza. Utamwambukiza. Na si mmoja ama wawili ama watatu. Nimeita kadhaa. Nawaambia wakuja wanisaidie kufua. Lakini wakiniangalia hali ya ngozi, mtu kesho hatarudi. Hata unasikia huyo mama sitamfulia nguo tena. Ataniambukiza hiyo ugonjwa. Nasikia niko down sana, niko chini. Saa hizo huwa narudi kwa nyumba nalia, nalia. Naambia Mungu anisaidie nipone. Watu waache kunidiscriminate hivyo. Hiyo kitu inanipelekanga chini sana.
Na ni changamoto gani ambazo unazipata mbali na kwamba mafua kidogo na kudiscriminate kutoka nje, labda watu wanasema nini wakikuona? Je, una ujasiri labda kuweza kutoka nje?
Sina ujasiri hata kidogo. Mimi nimekuwa kwa nyumba nimejifungia for 5 years, Nimekuwa tu kwa nyumba nimejifungia. Sitaki kutoka mbele ya watu. Wakiniona ya, ama nitembee tu kwa barabara nione tu mtu ameniangalia, najua tu huyu amejua shida yenye, yani ameniona vile nakaa. So yani nakuwa niko self esteem inarudi chini. Juu unaona watu wananiangalia na wanajua, wanaona ile shida niko nayo. Maybe naweza ingia kwa gari, kuna wakati niliingia kwa gari nilikuwa naenda hospitali clinic.
Peke yako tu?
Nimeingia kwa gari nimekaa, yule mwenye tulikuwa tumekaa na yeye akaniangalia. Nikaona anasonga, hataki kunikaribia. Aliamka akarudi nyuma, nikabaki peke yangu hapo. Nililia. Nililia Lulu. Nililia.
Ishafika point, najua ni swali gumu, ukamuuliza mtu mbona unafanya hivyo 1 2 3, ama ueleze mtu condition yako.
Naonanga ni kama watu hawezi elewa, na hawezi elewa. Sijaiuliza, lakini sijaiuliza mtu.
Na kwa wale ambao labda uliweza kufanya nao kazi, wale marafiki zako kitambo, umesema for 5 years umekuwa umejifungia, je, hujapata support kutoka kwa watu kama hao?
Sasa marafiki huwa wanapotea. Wanapotea wale marafiki wenye walikuwa wa kitambo. The moment umepata problem, unaona wanakaa mbali na wewe. Lakini nimekuwa, familia yangu wamekuwa so supportive. Mamangu, babangu, my family wamekuwa there for me. Wamenishikilia. Hata kuna my cousin amekuwa akinisaidia. Nikitafuta mama wa kufua ananilipia. Hiyo ni asante sana. Amekuwa akinilipia, ananiambia tu every end month, every time unafuliwa unaniitisha pesa. Juu hata kufua pia ni shida. Siwezi shika maji. Nikishika maji mikono zinakuwa white. Inakuwa either grey ama zinabadilika zinakuwa white.
Na kupika ama kufanya shughuli zingine za nyumba?
Kupika huwa najaribu kupika. Napika tu pole pole. Lakini sasa wakati nimeshika maji mkono zina change zinakuwa grey. Ama nikikaa mahali kuna baridi mikono zinakuwa grey.
Na ukipika moto ikusumbui?
Hainisumbui. Hainisumbui.
Na watoto nakwambia nini mama?
Sasa kwanza huyu mdogo aliniambia juzi, kuna mtoto alimwambia ati usinikaribie utaniambukiza hizo maugonjwa za mamako. Huyu mtoto mdogo nikamwambia mama hata usijali, usijali, hii itaisha.
Itaisha.
Itaisha, wewe usijali, wachana na yeye. Ati utaniambukiza. Huyu mwingine naye akaniambia mama usikuje shule yetu. Unajua shule yetu watoto wataanza kunichekelea.
Oh.
Waone mamangu ati waanze kusema umechomeka. Nikamwambia usijali, wachana nao hata usiwasikize. Usiwasikize. So huwa najaribu kuwa comfort.
Kwani umejaribu kwenda kwa shule yao at some point?
Nilikuwa nimejaribu juu mtoto wangu mmoja yuko na babake Nakuru. So nikamwambia nitaenda kuona shule ambayo alipelekwa. Sasa kijana akaniambia hapana mama usikuje, usikuje. Unajua watoto wataanza kunichekelea. Waseme mama yako amechomeka. So lakini bado sijaenda.
Mtoto alivyokuambia hivyo ulifeel aje?
Nisikia vibaya. Nisikia vibaya nikalia. Nakuanga machozi karibu. Nililia. Nikamwambia tu Mungu nisaidie, nisaidie tu hii ngozi nipone. Nipone tu juu ya hao watoto. Hata huwa nawaangalia naona wako so stressed. Wanakuanga na stress.
Hawaelewi.
Hawaelewi. Kwanza hata huyu sasa akitoka Nakuru wakati amekuja, huwa ananiangalia ananiuliza, mama kwani hujapona? Kwani ngozi itapona siku gani?
Akitoka boarding.
Yuko grade 3. Yuko grade 3. Kwani ngozi itapona siku gani? Kwani tena zinaongezeka? Anazikuwa hivi. So unasikianga ndani ya roho unasikianga vibaya. Huwa nasikia vibaya tu. Nasikia naambia tu Mungu aniponye. Lakini nakuanga strong. Nakuanga strong. Najua nitapona.
Utapona inshallah.
Nitapona.
Na je, unapata maumivu yoyote? Maanake nakuona pia kustrain, una strain kwa uso. Unahisi kwamba labda ngozi inavutika.
Ngozi sasa hiyo scleroderma ni ngozi inakuwa tight. Ngozi inakuwa tight. Sasa kuna dawa huwa tunapewa ya kupaka ndio at least ngozi ikuwe soft. Wakati inakuwa tight, kuna organs za mwili zinakuwa ndogo. For example, mdomo yangu imekuwa ndogo. Sijui umeona, imekuwa ndogo. Throat pia imekuwa ndogo.
Inaenda ina shrink. Tightening nini, muscles inakuwa tight. Throat inakuwa tight, pia tumbo. Tumbo nayo inakuwa ina nini, ina shrink. Scleroderma inaweza attack any organ yeyote ya mwili. Hata heart, kidneys, internal organs pia. Juu ni white blood cells zinapigana, zina attack mwili yangu.
Na umefanyiwa labda matest za huko kwa organ zako ukaangaliwa kwamba kila kitu iko sawa mama?
Nilifanyiwa last year, nilikuwa nimelazwa na nikafanyiwa na wakaniambia ziko sawa, lakini hii mwaka sijafanyiwa, na wanasema ni vizuri unakaa ukiangaliliwa juu bado tunameza dawa ndio isi affect figo. Huwa wanakaa wakiangalia juu inaweza affect nini figo ama any part of the body.
Na mbona hujaenda kufanyiwa test ya mwaka?
Imekuwa expensive, vitu matibabu imekuwa so expensive. Imekuwa so expensive. Alafu ugonjwa unaambiwa ni kumanage, si ati ni kitu inaisha. So saa zingine unaenda unakuwa drained off. Inakuwa unatuma test zingine zimekuwa so expensive. Madawa pia lazima umeze dawa. Ukiacha dawa pia ni vibaya, hufai kuacha dawa.
Na unahisi kwamba hizo dawa zinakusaidia wewe?
Huwa zinanisaidia. Saa zingine niko sawa, saa zingine nasikia mwili imedhoofika mpaka nashindwa, sijui kama zinanisaidia, sielewi. Juu nimemeza sana sana.
Na daktari anakuambia nini? Ni kwamba ni ugonjwa ambao utakuja utapona kama una manage tu na madawa?
Anakuambia sasa hii ni long term. So anakutayarisha psychologically. Hii ni ugonjwa ambao utakaa. Si ati utaisha kesho ama ungoje. Ni kama diabetes. Una vile mtu huwa anaambiwa hii utameza dawa for the whole of your life. Si ati ni kitu itakuja kuisha. Ni kumanage tu na dawa. So every month unaandikiwa clinic. Unaenda clinic, unapewa madawa zingine. Kama kuna test, unaandikiwa test zenye utaenda kufanyiwa. Sa hivyo.
Na ukifanya research zako lazima umeangalia. Je, unakuta kwamba labda kuenda kwa kuna nuru? Umefanya research maybe abroad ukasema labda niende labda kutafuta matibabu nje ya nchi.
Sijai jaribu, lakini naweza taka. At least nione kama nitasaidika, naweza taka sana. Naweza taka. At least nitafurahi nikiwa sawa, niweze kuangalia watoto wangu. Najipeanga moyo juu watoto ndio at least nikuwe na nguvu. Hata mtoto akiniitisha mum nataka snacks, na at least na work hard niweze kununulia huyo mtoto hata ka kitu. Hiyo ndio huwa naomba sana.
Kwa sasa hivi unategemea tu ndugu zako.
Nawategemea madhe, ma family members, madhe pia sister zangu, hao ndio wananisaidia. Juu sasa siwezi fanya kazi. Sasa nimekuwa nikiwaomba kila kitu, chakula nini, matibabu, hao ndio wananisaidia.
Je, unapata wakati mwingine unajifungia tu unataka kujiuliza Mungu, kwa nini mimi?
Saa zingine nakaa nalia, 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 najiuliza mbona Mungu, mbona ukakubali tu nipitie uchungu kama huu, mwaka moja, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, bado sasa ndio zimezidi, ndio zimeongezeka badala ya ziishe. Alafu najiuliza hizi dawa nimemeza sana, mbona bado hizi vitu zinaendelea? Mbona sasa tena sina nguvu, miguu joints ziko hazina nguvu. So najiuliza napona ama siponi? Yani nakuwa na hizo maswali. Sijui kama napona ama bado naendelea kudhoofika ama sielewi. Huwa najifungia kwa nyumba, hata naweza shinda kwa nyumba tu, hata curtain yenyewe siwezi toa. Niko tu nafikiria tu, nafikiria, nawaza. Najiuliza sasa hii ni shida gani? Nilikuwa mzima, all of a sudden ndio ugonjwa imeingia.
Umesema kwamba meno pia na matatizo. Na matatizo gani mama?
Sasa meno ilianza kuvunjika vunjika. Wakati sasa walijua niko na hiyo scleroderma. Kumbe ni kama calcium huwa inaenda chini. Joints zinakosa nguvu. Alafu meno nayo pia iko na shida. Zinaenda zikivunjika vunjika kidogo kidogo. So ukiangalia hapa chini sina, zimevunjika zote. Sasa hata hizi zimebaki mbili hapa zinaenda kung'olewa. Zimevunjika zote. Siwezi kula, yani nakula kitu light.
Ulivyoona kwamba zinaanza kutoka ulihisi aje mama?
Vibaya. Vibaya. Juu meno ni kila kitu.
Ati unaenda mahali unakuta watu wanakula nyama, hata huwezi onja hata moja, inakataa. Ukimeza tena throat nayo imekuwa ndogo, lazima uchukue kitu kama chai umeze. Yaani unakula nyama na chai ndio iteremke. Ni painful. Painful sana.
Pole mama. Na hiyo imekufanya labda umebadilisha diet yako, kile chakula ambacho ulikuwa unapenda kula, kwa hivi sasa unatamani tu unaangalia na macho.
Nimebadilisha kabisa kwa sababu sasa vitu zingine siwezi weza kukula. Kitu kama nyama. Sasa hizi nakula ugali, kitu light. Ugali, mchele, na lazima nikuwe na chai yangu hapo.
Kitu moto.
Ndio nikikula na kunywa chai, nateremsha na chai.
Mteremshe.
Nikikula nateremsha na chai. Siwezi weza kukula chakula yote bila chai. Na feel hapa kuna shida. Na tumbo pia imekuwa ndogo pia.
Unashiba haraka.
Nashiba haraka. Nakula chakula kama ya mtoto.
Na mama anasemaje?
Mama anakuanga tu na stress. Anashikangwa na stress, anakuanga tu na stress, ananiombea, analia, lakini namwambia jikaze. Namwambia mama, kama mimi nimejikaza, jikaze. Mimi hakuna mahali naenda. Siwezi acha watoto wangu, lazima nitawalea.
Kabisa. Amen. Kabisa. Na mtazamaji, kwa hivi sasa turuhusu tupumzike kidogo, na baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na dada yetu ndani ya studio atuelezee changamoto zaidi ambazo anazozipitia kwa hivi sasa na ni kitu gani ambacho anataka kwako wewe mtazamaji siku hii ya leo.